Kwa sababu ina mara kwa mara hali ile inanijia. Kwa hiyo ilipoendelea kunijia ile sasa mpaka sasa ikabadilika sasa hali ikawa sasa mke wangu ananiambia sasa kwa nini sasa naendelea na wewe na mimi umri wangu nia ya kuja kwako ni kwa sababu ni mume na mke. Sasa kama anapokaa na mwanamume ambaye kila siku anaumwa sawa sana kwamba anakaa na mwanaume mwenye kibamia. Sasa na haja gani ya kuendelea kuishi na wewe? Kwambia mke wangu nivumilie, hii hali ni ya muda. Ni jambo ambalo limekuja, nitajitibia, nitarudi kwenye hali yangu. Lakini sasa kulingana kwamba na mimi kweli hali ile nilikuta sasa mke wangu sasa akabadilika akawa na mahusiano mengine nje na mwanaume mwingine hakuweza kuivumilia ile hali. Kwa sasa aliendelea kuwa hivyo kila nikiomba mke wangu labda unamhitaji kwamba saa nyingine kwamba mke wangu basi nihudumie kitu fulani, naambia bwana sitapoteza, napoteza muda kwa muda gani? Napoteza muda na mtu ambaye si mume tena. Mme mradi mme suwali tu kibamia chako hicho hicho kinafanya nini? Wewe kaa tafuta wenye kibamia wenzako.
Well, niko na Bwana Emmanuel Shija ambaye amepitia changamoto katika ndoa kutokana na maumbile yake kuwa madogo. Of course ni ugonjwa ambaye aliupata na mke wake kuanza kumtuhumu kama kibamia na vitu vingine kama hivi. So ikasababisha kupata changamoto katika ndoa yake. Bwana Emmanuel, majina yako kamili wana
Wanafahamu Emmanuel Shija.
Emmanuel Shija.
Ndio.
Unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha ni fundi nguo.
Okay.
Nashona nguo za kiume, suti nini. Vizuri sana.
Tunakuona umejiunga na ili shirika na wanaume ambao wanapitia changamoto katika ndoa zao. Kidogo tu umeni brief kidogo, lakini ilikuwaje mlolongo mzima? Ulikuwa kwenye ndoa na mke wako kwa muda gani mpaka hiyo changamoto ilipokuja kutokea?
Mimi changamoto niliyopitia kwenye ndoa, mimi nilikuwa na mke wangu, niliishi naye, tulibahatika kuishi naye miaka 3 ambayo tulikubaliana kuishi pamoja. Tuliendelea nayo hapo, lakini baada ya miaka kama 2 iliniingia hali ya kusumbuliwa na maradhi ya ngiri ambayo mara nyingi wanaume waga na wakumba sana. Kwa hiyo hali ile niliendelea nayo kujitibia. Niliendelea nayo, lakini sasa ilichukua muda kidogo. Hali ile sasa mke wangu sasa ikawa sasa hata ule ushiriki kidogo ukapungua. Kwa sababu ina mara kwa mara hali ile inanijia. Kwa hiyo ilipoendelea kunijia ile sasa mpaka sasa ikabadilika sasa hali ikawa sasa mke wangu ananiambia sasa kwa nini sasa naendelea na wewe na mimi umri wangu nia ya kuja kwako ni kwa sababu ni mume na mke. Sasa kama anapokaa na mwanamume ambaye kila siku anaumwa sawa sana kwamba anakaa na mwanaume mwenye kibamia. Sasa na haja gani ya kuendelea kuishi na wewe? Kwambia mke wangu nivumilie, hii hali ni ya muda. Ni jambo ambalo limekuja, nitajitibia, nitarudi kwenye hali yangu. Lakini sasa kulingana kwamba na mimi kweli hali ile nilikuta sasa mke wangu sasa akabadilika akawa na mahusiano mengine nje na mwanaume mwingine hakuweza kuivumilia ile hali. Kwa sasa aliendelea kuwa hivyo kila nikiomba mke wangu labda unamhitaji kwamba saa nyingine kwamba mke wangu basi nihudumie kitu fulani, naambia bwana sitapoteza, napoteza muda kwa muda gani? Napoteza muda na mtu ambaye si mume tena. Mme mradi mme suwali tu kibamia chako hicho hicho kinafanya nini? Wewe kaa tafuta wenye kibamia wenzako. Kwa hiyo sikuwa na jinsi. Nifika siku ya siku nimetoka kwenda kuhangaika kutafuta matibabu huko, niliporudi sikumkuta mke wangu ameondoka.
Na ulibahatika pengine kuzaa na mke wako?
Sikubahatika kuzaa naye kwa sababu ndio ilikuwa kwanza tulikaa miaka 2 lakini hatukufanikiwa kupata mtoto.
So baada ya hapo uniambia uliporudi nyumbani ukakuta hayupo amepata.
Baada ya hapo niliporudi kukuta vyo vitu havipo, nilibidi nifuatilie kujua kwamba mke wangu ameenda wapi. Lakini kwa sababu sasa dalili ile ilikuwa ameshaanza kuionyesha mapema, na mimi fununu zile nilianza kuzipata mapema kwamba na kumuona hali yake ilivyo. Kwa hiyo mtu ambaye nilimuhisi kwamba kuna mtu alikuwa alimshawishi na kukubaliana naye kwamba amchukue. Basi niliona tu sasa kama mtu alianza kunionyesha hali ile tangu kitambo, na mimi ndio hali yangu kama hiko hivi, bado ameshindwa kunielewa. Ina maana hata nikisema jinsi namna gani nimueleze hata nielewa. Kwa hiyo ilibidi niachane naye niendelee na mimi sasa kujitibia. Kwa hiyo mimi niliendelea kujitibia nikafanikiwa kurudi kwenye hali yangu na mimi. Baada niliporudi kwenye hali hiyo sasa ilibidi niendelee na maisha yangu mengine baadaye, na mimi sasa nitafute mke ambayo mwingine wa kuoa.
Okay. Baada ya kupata ile changamoto ndo ulijiunga na ile shirika.
Shirika mimi nimejiunga nalo baada ya changamoto ile nilikuwa nishaimaliza, nimeoa kwa sababu ni muda kidogo. Nimeoa na familia yangu na mke wangu vizuri, naishi vizuri naye. Lakini baada ya shirika hili kufunguliwa likanihamasisha kwamba kama changamoto hii ni changamoto ya wanaume wanaopitia kwenye ndoa, na mimi ni mmoja wapo ambayo ilinikuta.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri nijiunge na hili shirika ili na mimi kuweza kutoa elimu kwa wanaume wenzangu ambao wanapitia changamoto kama ya aidha ya kwangu au tofauti na ya kwangu, na zipo, kwa sababu tunafikia sasa hivi wanaume mpaka kujiua au unafikia kuua au anafikia kufanya kitu chochote kibaya. Kwa hali tunawaacha watoto wanazagaa mtaani, tunamtelekeza mwanamke hivyo, kama tunafikia kutelekeza wanawake hivyo kama na mtoto wake, ni kwa sababu ya kwamba tunakuta hatupati elimu ambayo kama wakina mama wanakuwa na mashirika mengi au upande wa wanawake wanakuwa na mashirika mengi ya kupeana taarifa. Akitoa taarifa yake anashauriwa, mtu anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini na nikajua kwamba na mimi niwe ni chachu ya kuwaelimisha wenzangu hii kuibadilisha jamii, kwa sababu mimi najikuta kama na watoto sasa hivi, na watoto ambao wa kiume. Kama hali hii inaendelea kama hivi, je, ni nani ambaye ataweza kwamba kuwafanya kwamba watoto wale kwamba wakikuwa na wao watadhubutu kutoa labda nani tatizo lao limewakuta? Kama mimi sijaanza kutoa kwamba mimi wakaona kwamba baba alithubutu akajiunga na shirika ambalo lipo la wanaume, akathubutu kutoa changamoto za hivi na hivi akapona hali ile. Sasa kama watu wengine wanapitia changamoto kwa shirika hili, ina maana ni sehemu ya kuongelea, kwa sababu shirika hili linashirikiana, ina maana kutoa ushauri na saa kisheria. Kama unakuta sasa hivi watu changamoto wanakuta tunadhulumiana, unakuta kwamba wanaomba wanataka watu kugawana mali kama hivyo. Wamegombana wanafikia kugawana mali. Sema mimi kipindi kile tuliachana mke wangu ilikuwa hatuna chochote.
Okay.
Sasa ingefikia kipindi cha kwamba kuna mali kugawana, ingekuwa changamoto kubwa.
Ingekuwa changamoto. Na ilikuchukua sasa muda gani baada ya kupitia ile changamoto ya kwanza na mke wako akaachana na wewe? Ilikuchukua muda gani sasa kukaa kutulia ukasema hata nikimuoa huyu mke wangu wa pili nikipata pia hii changamoto huyu ataweza kunivumilia?
Mimi nilichukua kama miaka miwili hivi ambayo nilibidi nitulie kwanza, nikajisikilizia kwamba nikaona kweli hali yangu sasa imerudi kwenye hali ambayo ilikuwa ya mwanzo. Kulingana na kwamba changamoto iliingia, tunajua kwamba kuumwa kupo, kwamba mtu anaweza akaumwa maradhi yakaingia saa yoyote. Kwa sababu mke wangu huyo wa kwanza alikosa uvumilivu wa kunivumilia. Lakini kama angekuwa mvumilivu, na maana angevumilia tungeendelea mpaka kuishi mpaka sasa.
Okay. Sasa jamii pia ilikuwa inakuchukuliaje kwamba kama mwanamke alikuwa anaweza kukuzungumza hivyo mbele yako, basi hata kwa jamii nyingine huko majirani, familia, alikuwa akifikisha hivyo hivyo kwamba bana huyu naachana naye kutokana na changamoto hii na hii. Jamii ilikuwa inakuchukuliaje, most especially wanaume wenzako na hizi taarifa zilizokuwa zikiendelea?
Jamii lazima itakuchukulia kwamba wewe umeshindwa, kwa sababu kama una jamii mtu anatoka mke wako anaenda kukuongelea kwamba huyu ana matatizo haya ana kibamia, lazima inakudharau, inakuona huyu hana lolote. Lakini sasa kutokana na hiyo kwamba nikaona kwamba jamii ina maana ijue kwamba haya ni maradhi ambayo yapo, yanatokea na tunaishi nayo. Kwa hiyo ni wakati tu jinsi ya kulipata lile tatizo na muda basi. Sasa ili jamii ielimike na kujua kwamba haya matatizo, kama upande sisi wa wanaume, sisi tunakuwa na siri kubwa, tunajikuta ndio maana kwamba hatuna kuwa sehemu ya kusemea. Kwa hiyo nilipoona shirika hili lipo, nikaona ni sehemu ambayo ya kuweza mimi niliweza nikamaliza tatizo langu bila kufikia madhara yoyote. Lakini kuna watu wanafikia hatua ya kuzuriana, tunaona watu wanaua, wanachoma visu, wanajiua pamoja, kwa sababu wanakosa sehemu ya kwamba atamueleza nani aweze kumshauri hilo jambo lake, ili kwamba hili tatizo unaweza ukaachana ukaliona la kawaida. Kama mjumbe alivyoeleza wa kwanza hapa jinsi alivyofikia tatizo hilo. Je, asingepata watu washauri wazuri wa kumshauri, ina maana angejiua au angeenda jela. Kwa hiyo ni zaidi ya wanaume, maana tunakuta wanaume tunatembea lakini tunaumwa. Na wanaume ndio maana tunashindwa kuishi kwa muda mrefu, kwa sababu tunakuwa na majambo yetu ambayo yako kichwani yamejazana, hamna mwenye kutushauri. Wakina mama mnakuta mnaishi miaka mingi kwa sababu mnakuta jambo lenu mna uwezo wa kulisema na mkapata suluhisho ya kwamba hili jambo hili bwana hivi na hivi, hebu fanya hivi. Sisi tunakuwa tunakaa nayo. Kwa hiyo nimeona kwamba shirika hili lilivyofunguliwa na maana ni msaada mkubwa wa wanaume. Tunawakaribisha wanaume tujiunge, tushirikiane ili na sisi tupone.